Nawahubiria sana quality za kimungu, kwamba huyu dada kwanza ajue kufanya kazi, that is one. Pili, awe na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu sio ya sura wala kubeba Biblia kubwa. Hofu ya Mungu, awe mwaminifu, awe na upendo. Hivyo ndio vitu vikubwa. Hakuna bosi amewahi kupiga simu ambaye hataki dada mwenye upendo au ambaye hana hofu ya Mungu. Sasa kwa nini hivi vitu hawa wadada wanavikosa? Malezi na makuzi waliopata. Kwa hiyo itafika mahali dada anayekuja kwenye kituo hiki cha Wadada Center, yani kwa kujilazimisha, itabidi ahakikisha ana hizo quality. Ana upendo, ni mwaminifu, ni mwadilifu, ni mchapakazi. Hizo ndio hofu, sifa za hofu ya Mungu ni hizo. Maana yake mtu atakapompokea kutoka Wadada Center hana hofu ataibiwa, hana hofu. Na ndio maana wanaoiba mimi ndio wa kwanza kuwakemea hapa hapa duniani, kuwakemea hapa hapa. Nasema nawadhalilisha? Hapana, siwadhalilishi, nawakemea na nakemea hizo tabia, kwa sababu nataka hiki kituo cha Wadada Center nikiwa haina au sipo, kiwe ni kituo cha mfano kitakachojenga malezi chanya katika jamii yetu. Malezi chanya katika jamii yetu. Hichi kituo nina uhakika, namuomba Mungu huyu aliye hai aliyenipa maono haya kuanzisha hichi kituo kije kikawe suluhisho kwa familia za watu. Unajuaje ana upendo? Ehe, ndio hicho nasema matendo yao. Si ndio maana wale walioiba nimewapeleka ndani. Yule mmoja tumemfunga na nilifurahi sana. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo yake. Atakapofanya matendo machafu apelekwe anakostahili. Ndivyo tutakavyochuja watu wenye, yani wajue kabisa ukienda Wadada Center hautoboi kama una tabia za ajabu. Ndio maana nafanya content na mnaniona pale kwenye content ni mkali sana. Mnasema huyu ateteagi wadada. Sitetei upumbavu, sitetei ujinga, na watengenezea mazingira waweze kuja kulipwa vizuri. Hii mishahara tunayotaka kwenda ya milioni 2 mshahara wa kazi za nyumbani, professional alipwe milioni 2, smart alipwe milioni 1, traditional dada alipwe 500,000. Hatuwezi kupata kwa matabia haya ya ovyo. Ndio maana mimi pale najenga msingi, najenga foundation. Ule ni msingi. Mnaponiona pale kwenye zile content ni foundation najenga. Nimesema miaka 10 inayokuja lazima traditional dada awe anapokea mshahara wa 500,000, smart dada anapokea mshahara wa milioni 1, professional dada awe anapokea mshahara wa milioni 2. Na hayo yote yanawezekana chini ya jua. Mimi nina uhakika kabisa yanawezekana kama wadada wataelewa mafundisho ninayowapa, wakiyazingatia, wakayaishi, watafika mbali mno. Yaani kuna watu wana hela nyingi sana. Niliwaambia usiseme sina hela. Kuna watu wana pesa mpaka wanaumwa, wapo, lakini hatujawapa sababu za kwa nini watulipe kipato ambacho kinaridhisha, kwa sababu bado sisi tunafanya kazi kiholela, tunajifanyia kazi kwa makasiriko. Ukiangalia comment, angalia comment tu za watoto wa TikTok hapa ambao ni wadada wengi walioko makazini. Hizo sio content, sio comment zao, fikra zao ni negative bado. Ni negative ambao hata hawastahili hiyo 150,000 ambayo sisi hapa Wadada Center tunasema ndio mshahara mdogo. Hawastahili. Wadada wanao comment upuzi, wadada wanao comment za kijeuri kwa mabosi wao, wanaosema eti mabosi wao wana roho mbaya, wanaosema eti mabosi wao hawajitambui. Huyo dada hastahili kulipwa hata shilingi 50,000 kwenye kazi za ndani. Huyo hastahili. Sasa mimi niko hapa kuwaongoza, ni kiongozi wenu. Kiongozi sio mpaka ushinde ubunge. Niligombea ubunge sijashinda, lakini haimaanishi kwamba mimi sio kiongozi. Mimi ni kiongozi tena hodari, mahiri kweli kweli, ambaye mimi ninaamini katika kanuni za kimungu, sheria za kimungu, taratibu za kimungu. Tukienda na hizo tunatoboa. Hakuna mtu aliyeacha kumtegemea Mungu akafeli. Kwa hiyo kama wadada wale wadada ambao watasikiliza mafundisho yangu na kuhakikishia hii mishahara ninayoitamka hapa, professional kulipwa milioni 2, smart dada kulipwa milioni 1, traditional dada kulipwa 500,000, itakuwa ni ya kawaida. Wako watu ambao wanahitaji huduma nzuri, Na wana pesa, wamebarikiwa hela. Dunia hii imejaa hela nyingi sana. Mtakapoelewa hili somo, na mimi nitabarikiwa kwenye mradi huu huu. Mimi nitakuwa tajiri kupitia mradi huu huu. Lakini lazima kwanza niwafundishe nyinyi ili mwende mkatoe huduma nzuri kule, ili wale mabosi na wao waendelee kutulipa. Mnaona sasa hivi tuna chaji 750,000 kawaida, 1.5 milioni express. Kuna mwingine anaweza kuona ni hela nyingi, mimi naona ni hela ndogo. Ndio tunaanza. Kama ambavyo naona mshahara wa professional 500,000 ni mdogo, nataka tufike professional alipwe 2 milioni kazi za ndani. Hela zipo jamani, hela zipo, hela zipo. Yaani wewe unajua hela ni wewe. Ndio maana niliandika kitabu changu kile. Hichi kitabu changu hiki ni mtaala. Hichi kitabu changu hiki ni mtaala. Hela zipo nyingi sana. Alafu yani ni nyingi, sema kwa sababu tumekuwa kwenye umaskini ndio maana tunapata shida. Mimi namshukuru Mungu kwamba amenijalia kuona fursa kubwa ambayo ni kubwa kwenye nchi, kwenye kila sekta. Kwenye kila sekta. Ona mimi ninavyoona kwenye kazi za ndani ambazo watu walikuwa wanalipwa 20,000, 30,000, 50,000. Angalia jinsi ambavyo mimi Mungu ananipa, yani ananipa courage ya kuona kwamba dada wa kazi anaweza kulipwa 2 milioni. Anaweza. Kama sasa hivi tumefika 500,000, na baadhi ya wateja wetu wanaona it's normal. Mteja wetu yani yeye yani aongea, anapiga simu tu anasema naomba professional dada. Yani sasa hivi it's normal. Mwanzoni ilikuwa ni kama kitu cha ajabu, lakini watu wanazoea. Kwa hiyo tunaenda taratibu taratibu, tunapanda taratibu taratibu taratibu, wanazoea. Lakini wadada nalia na wadada, mimi mshanisikia nalia na mabosi. Mimi sina wewe fikiria kuagiza dada kwangu hapa Wadada Center, unasubiri wiki 8. Wiki 8 silina mabosi. Mabosi wapo wengi mno. Wako wengi, nimewaweka foleni huko wiki 8, namwambia unataka kulipa kawaida. Na hiyo hela ya kawaida yenyewe kuna watu wengine pia wanaiona kubwa, lakini mimi naiona ni ndogo. Anasubiri wiki 8. Ila namwambia option unayo, lipa mara mbili nakupa dada ndani ya wiki moja. Wanalipa. Mabosi ambao wanalipa express nao ni zaidi hata wale wanaokaa kwenye foleni. So hela zipo kwenye sekta yoyote, lakini kitu kimoja tu nacholia nacho ni kuhusu utendaji wa kazi wa hawa wadada na tabia zao. Shida kubwa ndio iko hapo. Shida iko kwa mabosi, watoa hela hawana shida. Kazi zipo za kutosha, hazina shida. Shida hawa watu hawajaandaliwa kuwa wachapakazi. Watoto wetu wengi, watoto wetu wameandaliwa kudanga. Ndio maana mtoto wa kike anaweza kwenda kwenye nyumba ya mtu anaona kuda, yani yeye akili yake yote atavaa ovyo ovyo, atafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaona kama kudanga ndio maisha yalipo. Watu wanawadharau kazi za ndani, lakini ukiwa na malengo raha sana. I get paid 2 million per month. Unalipwa hiyo hela au unazungumzia my vision? Sijakuelewa. Lakini watu kweli wanadharau. Mimi I don't dharau my dear. Mimi sidharau kitu chochote ambacho Mungu ananipa kwenye mikono yangu. Ninakinyanyua kama ambavyo sekta ya kazi za nyumbani Tanzania, mshahara 500,000 kazi za ndani ni Joyce Kiria peke yake bwana. Nionyeshe sehemu nyingine ambayo watu wanaenda wanalipwa mishahara 500,000. Nakupenda kwa sababu mafundisho yako yanatoka kwenye Biblia. Mungu akujalie afya njema. Asante sana. Na dada, unafanya kazi nzuri. Kuna wengine tunafanya kazi hata kwa mwezi unalipwa 200,000 na ni kazi ngumu. Of course ugumu wa kazi upo. Hata hizi kazi za ndani sio nyepesi. Hizi kazi za ndani sio nyepesi. Huo ndio ukweli. Lazima ugangamale. Ndio maana nikasema mimi kwa upande mwingine nguvu yangu naielekeza kwenye kuwafundisha kufanya kazi. Ni kazi ngumu, tunataka kulipwa hela nyingi, lakini pia lazima tukubali kufanya kazi, kitu ambacho kwa sasa ndio tunapambana nacho. Kweli inawezekana, imani ndio kila kitu. Yes. Swali gumu, we una hofu na kuchukuliwa na mme wako? Sijaelewa hapo, lakini kiukweli hiyo ni changamoto. Anachapa. Jamani hapana, kuna hapa nilifanya kazi za ndani vizuri, ila mabosi wa kiume aisee, sipendi kabisa. Ye, mabosi wa kiume wana tabia mbaya, na hiyo yote ni kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Mwanaume yeyote ambaye ana hofu ya Mungu atamheshimu mtoto wa kike kama binti yake au basi kama dada yake.
Ukiona mwanaume anayekuona na kuona kama mwanamke wake anataka tu akuvue nguo akuingilie, huyo ni mtu aliyekosa maadili ya kweli yanayotokana na hofu ya Mungu. Kwa sababu hofu ya Mungu ina upendo, unampenda kama unavyo, yani mtoto wake wa kike awaze, yani mtoto wa kike anakuja kufanya nyumbani kazi nyumbani kwako, mwangalie either kama binti yako wa kuzaa au mwangalie kama dada yako, period. Utakapoanza kumwangalia kama mwanamke tu ndio hivyo, utataka kumwingilia na nakwambia unaingiza balaa nyumbani. Lakini kwa wadada, mimi hapa huwa nawafundisha kabisa kwamba utakapoenda kule ukafikiri umepata, kumbe utakuwa umepatikana, kwa sababu sisi tunasimama na huu mradi tumeukabidhi mikononi mwa Mungu. Huu mradi ni mradi unaoenda kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu tabia zetu ni tabia za kimungu, za upendo, za uaminifu, za uadilifu, sio za uasherati, sio za umalaya. Kwa hiyo unapokwenda kule kufanya hivyo vitu hautabarikiwa. Hicho ndio kitu ambacho nakiamini. Hicho nakiamini. Ndio maana hata kwa mabosi nawaambia, sisi hapa tumeweka mfumo wetu ambao hatukulazimishi. Sisi kwanza ukimaliza mkataba na dada yetu, una renew mkataba, unalipa tena. Kwa hiyo kama unaona hicho kitu kwako haukitaki, ni bora uache kuliko kuja kuchukua laana. Unachukuaje laana? Unamchukua dada, mkishamaliza mwaka mnaendelea pembeni pembeni, mkifikiri mmemkomoa Joyce Kiria. Hapana, unakuwa umevunja agano ambalo ni mkataba wetu uliusaini kwamba nitarenew kama naendelea na dada. Usipo renew, ndugu yangu, utapoteza zaidi. Zile hela ambazo ulikuwa ulipe Wadada Center ziendeleze kituo, wewe hutaki kuzilipa, utazilipa India. Yaani unaweza ukapata tu majanga, utazilipa Muhimbili, utalipa popote pale, unashangaa unaweza kupoteza hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi bwana yani sinaga mashaka na watu ambao wanataka kuleta kona kona. Alimradi Mungu tumemkabidhi mradi wetu na yeye ndiye anatuletea watu, basi wale watakaotaka kuleta kona kona watakutana na mkono wa Mungu. Mimi sina shida. Akitembea na mume wa mtu atachukuliwa adhabu gani? Wewe unakuwa kwanza kunakuwa na ushahidi gani kwamba ametembea na mume wa mtu? Isiwe tu ni maneno, lazima kuhakikishe kwamba kuna ushahidi. Usimtuhumu mtu ametembea na mume wako kwa sababu ya hofu zako ya. Lakini pia hata kabla hajatembea dada unamwangalia anapokuwa hapo. Wadada wenye tabia hizo wanaonekana mapema sana. Ukiona dada ambaye amekuja kwa ajili ya kuuza sura, kwa ajili ya kuja kudanga, mtoe nyumbani kwako, tuambie tukubadilishie dada. Sisi hawa wadada, mimi kwenye content zangu sikiliza, ninaweka wazi kabisa kwamba wadada wenye tabia ambazo ni nje ya tabia za ufalme wa Mungu hatutaki kufanya nao kazi, kwa sababu wataharibu brand yetu, wataniharibia brandi. Mimi ninavyotangaza ufalme wa Mungu hapa, maana yake najenga brandi yangu, najenga brandi ya mradi huu wa Wadada Center ambao nataka uwe uje huu. Tunaposema Wadada Center, nguzo ya familia. Kwenye familia ndio taifa linapotokea. Kwenye familia ndiko tunakozalisha viongozi. Kwenye familia ndiko tunapojenga jamii bora na salama. Kwa hiyo mimi mtu yeyote mwenye tabia za kupindapinda, mimi sicheki naye na sipepesi macho. Mnavyoona pale ninawashughulikia, maana yake ninanyoosha matabia yaliyopindapinda, na lengo ni kwa faida zenu. Mkiweza kwenda katika mfumo ninaowaelekeza, mtalipwa vizuri, kwa sababu mna shida. Mnapokuja kwenye hizi kazi mnataka hela, lakini kwa sasa mnalipwa hela ndogo kutokana na mnafanya kazi kiholela, kienyeji, yani mnafanya kazi bila mfumo ambao unaeleweka. Lakini itakapofika wakati mtu akasema jamani, kwa nini watu wanapeleka watoto fedha, wako tayari kulipa mahela mengi bwana? Ni brandi iliyotengenezwa pale kwamba watoto wakienda kwenye hii shule wanarudi watoto wamekaa katika namna fulani. Sasa hayo ndio maono ambayo ninayo kwa ajili ya mradi wa Wadada Center, kwamba ukimtoa dada katika kituo cha Wadada Center, yani lazima dada huyo awe amenyooka. Huko ndiko tunakokwenda, na kwa kuwa tunataka wadada wafike kwenye hiyo level, lazima watakuwa nao wanalipwa level fulani, sio tu yani haitakuwa tu ni hela ya kawaida kawaida, lazima iwe ni hela nzuri ambayo itakuwa inalipwa kwa ajili ya wadada ambao watafanya kazi kupitia sisi. Kwa hiyo ndugu yangu, mtu anayekuja kutembea na wanaume za watu sio sera zetu, sio ajenda zetu. Mimi nahitaji kazi dada ya kwenda na kurudi. Kazi za kwenda na kurudi hakuna. Kazi zetu tulizonazo ni za kwenda, ni za kulala. Kwa hiyo so far kituo hiki kitakuwa kinatoa wadada ambao ni wadada ambao Anza majukumu. Ni wadada ambao kama umetoka shule sasa hivi umemaliza form 4, jiingize kwenye kazi za ndani. Badala ya kukaa mtaani udange, upigwe mimba huko, uzae, uanze kutafuta kazi na mtoto mchanga. Sasa hivi ingia kwenye kazi, anza kujenga ujuzi, anza kujenga uzoefu. By the time unakuja kusema mimi nataka kuolewa, una biashara yako, una kitu ambacho unafanya hata ukiwa kwenye ndoa bado unaweza kukifanya. Lakini kazi za ndani huwezi kwenda kufanya wakati una mtoto tayari mdogo, sijui una mambo mengi, huwezi sana. No one like you, unajua uliponitoa. Okay, karibu karibu sana. Haya, mimi nafikiri kwa hapa inatosha. Ya, nimetoa elimu kubwa sana. Ya, kwa wale ambao watahitaji huduma zetu, namba zetu za simu ndio namba rasmi. Namna ya kutupata ni kutumia simu, na namba zetu za simu ziko kwenye profile zangu, profile yangu ya Instagram, profile yangu ya hapa TikTok, profile hata YouTube kule profile. Nenda pale, chukua namba za simu, tupigie simu. Kama simu ziko bize, tuma message, utapata maelekezo yote yote yote, lakini yaliyo mengi nimewaelekeza na nitaendelea kuwaelekeza. Niwatakie mchana mwema na muwe na wakati mwema. Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki kwa Mama Samia. Mwanamke mwenzetu, mwana superwoman.
Twende.
Twende
Twende huku kuna shughuli nyingine.
shughuli gani tena?
Twende, twende dakika moja.
Haya jamani, kwaheri.
Twende. Niko chukua simu. Let's go. Njoo na mic.